Mjambo wanafunzi pote mlipo, nawakaribisha tena katika kipindi chetu cha Tujifunze Kiswahili, ikiwa mimi wenu Mwalimu Ogello. Leo wanafunzi, leo tutatazama aina, bahari au mikondo ya shairi, ikiwa na awamu yetu ya pili au mikondo yetu ya pili ya kutazama bahari ya mashairi ya arudhi. Hivyo basi, katika kipindi chetu kilichopita tuliweza kutazama kuwa bahari au mashairi ya arudhi yanaweza kupewa majina au kuainishwa kuzingatia vigezo au kigezo cha idadi ya mshororo katika kila ubeti, kigezo cha migao ya idadi ya vipande katika kila mshororo, kigezo cha mtiririko wa vina na kigezo cha mtiririko wa mizani. Katika kipindi chetu cha leo mwanafunzi, tutainisha mashairi ya arudhi kwa kuzingatia vigezo vitatu vilivyosalia ambavyo ni mpangilio wa maneno, mtindo wa majibizano na mshororo wa mwisho. Karibuni. Tazame kwanza kigezo cha kwanza, kigezo cha mpangilio wa maneno. Kwa kuzingatia kigezo hiki, tunaweza kutia mashairi ya arudhi katika bahari zifuatazo: Kikwamba, Pindu au Upinde au Mkufu na Mkarara. Kikwamba, mwanafunzi, ni shairi ambalo neno moja hutumika katika mwanzo wa kila mshororo. Huweza kuwa mshororo ya beti zote kuwa neno moja ama beti moja kwa neno moja. Pindu, upinde au mkufu kwa upande mwingine ni shairi ambapo utawa wa mshororo wa mwisho ni ukwapi wa mshororo wa kwanza. Mkarara naye ni shairi ambalo neno, kipande au mshororo hurudiwarudiwa mwanzoni mwa kila ubeti na ukaririwa mwishoni mwa ubeti huo. Nitatazama mashairi haya kwa kina, kwanza na bahari ya Kikwamba. Bahari ya Kikwamba, mwanafunzi, huweza kutazamwa kwa mikondo mbalimbali. Yumkini Kikwamba ni shairi ambalo neno au maneno hurudiwarudiwa katika mwanya maalum. Neno laweza kurudiwarudiwa mwanzoni mwa kila mshororo, katikati au mwishoni mwa kila mshororo. Pia laweza kujitokeza mwanzoni mwa kila ubeti. Kwa mfano, katika shairi letu la leo tutatazama mfano huu ambapo neno la kwanza katika kila mshororo limeanza kwa dunia. Nimetoa mfano wa beti mbili la shairi hili. Kwa mfano, tazama beti wa kwanza: dunia kitendawili hakuna ateguaye, dunia kama tapeli hada nyingi ujuaye, dunia mwenye akili inampiku na yeye, dunia ina mizungu tena yapika majungu. Katika shairi hilo basi, ama katika beti hii, mmegundua kuwa neno la kwanza katika kila mshororo ni dunia. Basi shairi hili litaitwa Kikwamba. Bahari hii ya Kikwamba huweza kuchukua mikondo minne ifuatayo. Kirumi cha kwanza, bahari ya Kikwamba huweza kuchukua mikondo ya neno kujitokeza mwanzoni mwa kila mshororo. Kwa mfano, katika ubeti wa kwanza unaweza kugundua kwamba shairi lenyewe ama shairi ambalo umepewa, neno la kwanza katika kila mshororo limeanza kwa jiwe. Hivyo ubeti wa kwanza ikawa na mshororo minne na mshororo hiyo yote ikawa inaanza kwa neno jiwe. Ubeti wa pili vile vile, basi shairi hilo litatiwa kwenye bahari ya Kikwamba. Upande mwingine, neno huweza kujitokeza katikati ya mshororo. Kwa mfano, neno mama, badala sasa kujitokeza mwanzoni ama ianze mwanzo mwa kila mshororo, unaweza anza katikati mwa mshororo. Kama unavyoona hapa, unagundua kwamba neno mama limejitokeza katikati mwa kila mshororo mwa kila ubeti. Hivyo basi bahari hilo pia litatiwa kwenye bahari ya Kikwamba. Kirumi cha tatu ni neno kujitokeza mwishoni mwa kila mshororo. Kwa mfano, katika ubeti wa kwanza ikawa mwisho wa mshororo neno ni baba. Ubeti wa kwanza, mshororo wa kwanza ikawa ni baba. Ikawa mloto pia ni baba, mleo baba. Unapotazama kibwagizo pia ikawa neno la mwisho pale ni baba. Ikafululiza hadi ubeti wa pili ikawa neno la mwisho bado ni baba. Hivyo basi bado shairi hilo litatiwa kwenye bahari ya Kikwamba. Kirumi cha nne ni wakati ambapo neno la kwanza ama neno moja inatumika mwanzoni mwa kila ubeti. Kwa mfano, ubeti wa kwanza ikaanza kwa neno dada, ubeti wa pili ikaanza kwa dada, ya tatu ikaanza kwa dada, ya nne labda kwa dada. Basi shairi hilo pia tutalitia kwenye bahari ya Kikwamba. Bahari inayofuata, mpenzi mwanafunzi, kutazama kigezo hiki ni mpindu, mkufu au wakati mwingine tunaita unyoka. Pindu ni shairi ambalo neno au maneno ya mwisho katika kipande hufanywa neno au maneno ya kwanza katika kipande kinachofuatia. Bahari hii vile vile kama ilivyo Kikwamba huchukua mikondo mbalimbali. Yumkini nimetoa mifano mitatu hapa ili kuweza kueleza mifano mitatu ya bahari hii. Bahari hii ya Pindu basi unaweza gundua kuwa iwapo shairi labda mshororo wa kwanza ikaisha kwa neno hupongezwa, ukagundua kwamba mshororo wa pili pia inaanza kwa neno hupongezwa.
Ikaisha kwa neno kutuzwa. Neno hilo kutuzwa ikatumika kuanza mshororo wa tatu. Hivyo hivyo mfano wa pili ukagundua kwamba neno la mwisho katika sehemu ya ukwapi ni madhehebu, lakini neno ambalo linaanza katika sehemu ya utao inaanza na hebu na ikaishia kwa neno kuuza. Kuuza ikatumika kuanzia mshororo wa pili, naye katika ukwapi wa mshororo huo wa pili tukaisha na neno wajibu. Vile vile utao wa neno hilo wa ubeti huo ukaanza kwa neno jibu na ikaisha kwa neno liza. Hivyo kugundua kwamba mleo wa ubeti huo ikaanza kwa neno liza, na sehemu ya ukwapi wa mleo huo ikaishia kwa bubu. Basi utao wa mleo ukaanza kwa neno bubu na ikaisha kwa neno meza. Katika mfano huo basi tunaweza sema kuwa shairi hilo pia ni pindu. Mfano wa tatu pale ni ambapo mshororo wa mwisho pale inaisha ama utao wa mshororo wa mwisho inaisha kwa neno fulani. Neno hilo ndilo linatumika kuanza ubeti unaofuatia. Kwa mfano katika ubeti wa kwanza tumeisha na bado na kutaka, basi ubeti wa pili ikaanza na bado na kutaka. Barihi ya pindu huweza kuchukua mikondo minne ifuatayo. Kwanza, mizani mbili katika neno la mwisho la kipande kinachotangulia kufanywa neno la kwanza katika kipande kinachofuatia. Kwa mfano kama nilivyoona pale, madhehebu ikaanza na hebu, wajibu ikaanza na jibu na kadhalika. Kirumi cha pili, neno la mwisho katika kituo cha ubeti unaotangulia kufanywa neno la kwanza katika ubeti unaofuatia. Tazama, ikawa neno la mwisho katika ubeti ni hakomi, basi ubeti unaofuatia ikaanza na neno hakomi. Kirumi cha tatu, kipande cha mwisho cha kituo katika ubeti unaotangulia kufanywa kipande cha kwanza katika ubeti unaofuatia. Mfano, iwapo kipande cha mwisho katika ubeti wa kwanza imeishia kwa yako mbeleni mauti, basi ubeti wa pili inaanza kwa yako mbeleni mauti. Kigezo cha sita ni kigezo cha mtindo wa majibizano. Kwa kuzingatia kigezo hiki, tunaweza kutia mashairi ya arudhi katika bahari zifuatazo. Kwanza tuna ngonjera, malumbano na mandhuma, au wakati mwingine tunaita dura mandhuma. Ngonjera ni shairi la majibizano kati ya wahusika wawili au zaidi. Malumbano ni mshairi anaandika na mwingine huandika kumjibu baadaye. Shairi la mjadala, mshairi mmoja hujitokeza waziwazi kumpinga mshairi mwingine, lakini hili hujitokeza baadaye, kwamba mshairi fulani anaandika shairi kisha baadaye mwingine anamjibu. Lakini ngonjera kwa upande mwingine ni shairi la majibizano ambapo tunakuwa na wahusika wawili au zaidi. Mandhuma au dura mandhuma ni shairi ambalo ukwapi unatoa wazo na utao unatoa jibu au unaukamilisha. Tazama bahari hii kwa ndani. Tazama bahari ya ngonjera. Kama nilivyosema awali ni kwamba ngonjera ni shairi la majibizano kati ya wahusika wawili au zaidi. Kwa mfano, tazama shairi hili ambapo kuna mwana na mzazi. Mwana anaanza kuambia mzazi wangu rafiki na kuomba tafadhali, nisemalo rafiki kulijalia kibali, kusoma mimi sitaki, mazao sio ni dalili, shuleni mimi siendi, masomo sio muhimu. Kisha mzazi wake anamjibu, anamwambia, naambia takwa malini wangu katahosia, haina manufaani kuacha shule sikia, ataingia matesoni masomo kipuzilia. Masomo ndio msingi jira yako maishani. Hilo ni shairi la ngonjera. Mandhuma au dura mandhuma ni shairi ambalo ukwapi unatoa wazo na utao unatoa jibu au unaukamilisha. Kwa mfano, kazana kiumbe kwa kuabudu, kesha na uvimbe kwa kusujudu, kila la uzembe weka baidu. Hivyo ikiwa ukwapi nasema kazana kiumbe, utao unaujibu kusema kwa kuabudu. Shairi la aina hilo huitwa mandhuma au dura mandhuma. Kigezo cha nne, cha saba na cha mwisho ni kigezo cha mshororo wa mwisho. Kwa kuzingatia kigezo hiki tunapata bahari zifuatazo. Kuna bahari ya msuko na bahari ya sabilia. Msuko ni bahari ambapo mshororo wa mwisho ni mfupi ikilinganishwa na mshororo nyingineyo, shairi ambalo kishio au kibwagizo huwa kimefupishwa. Kwa upande mwingine, sabilia ni shairi ambalo halina kibwagizo bali huwa na kimalizio au kishio tu, yaani mshororo wa mwisho katika kila ubeti haurudirudiwi. Tazama mfano wa msuko hapa. Kama nilivyosema awali ni kwamba ni shairi ambalo mshororo wa mwisho ni mfupi ikilinganishwa na mshororo nyingineyo, shairi ambalo kishio na kibwagizo huwa kimefupishwa. Mfano, naweza chukua mikondo hili. Naweza chukua mkondo ambapo mshororo wa mwisho umefupishwa katika sehemu ya ukwapi au ikafupishwa katikati. Sabilia kama nilivyosema ni shairi ambalo halina kibwagizo, yani ina kishio au kimalizio. Asanteni sana wanafunzi, na tukai kwamba tutakutana katika kipindi kijacho.